Hakuna aliyetuchagua, but we praise God, he chooses us. Tunamshukuru Mungu kwa maana ametuchagua kuwa kwenye hema yake. Praise God, hallelujah. Kwa nini tupo kwenye hema yake? Hatupo kwenye hema yake kwa ajili ya kutoa, because he is the best giver in our life. Tupo kwenye hema yake to obey his instruction. Praise God, hallelujah. To listen, kusikiliza kile ambacho sisi nataka tufanye na nani anataka tuenende. That's why he said, God and the silver is mine. Praise God, hallelujah. That said the Lord. Praise God, hallelujah. God and what? So that's why we are not best giver. He is the best giver in your life. I say we are not in this house to give. Praise God, hallelujah. We are here to obey his instruction. Praise God, hallelujah. Kutii maagizo yake, anataka namna gani tuenende. Praise God, hallelujah. Now most of the time Kristo alipokuwa na wanafunzi wake alikuwa akiwafundisha namna ya kuenenda. Praise God, hallelujah. Namna kufanyaje? Na kuenenda. Praise God, hallelujah. Walikuwa wanafanya shughuli zingine, lakini why Jesus came to us? Why he died for us? Kwa nini achagua wanafunzi 12? Alikuwa akikaa nao mara kwa mara. Praise God, hallelujah. Ili kuwafundisha wajue namna ya kuenenda wakiwa katika ulimwengu huu. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. You know, kabla hatujawa mwili tulikuwa roho. Praise God. Kabla ya nini hatujawa katika mwili tulikuwa wapi? Kwa sababu roho haikutokea chini, ilitokea wapi? Juu. Praise God, hallelujah. Kama ilivyokuwa Kristo kwamba alitoka juu kwa Baba akauvaa mwili, praise God, damu na nyama. Praise God, hallelujah. Ndivyo ambavyo sisi tumetoka juu kwa nani? Kwa Baba. Praise God, hallelujah. Tumekuja hapa kushuhudia physical creation of God. Praise God. Physical what? Of what? Of God. Kwa bado tunashuhudia. Praise God, hallelujah. Lakini we are going back there because we know where we are coming from. So if you know where you are coming from, praise God, hallelujah. If you know, kama unafahamu ulikotokea, is heaven. Utapiga moyo konde ukae katika njia ya Mungu ili urudi ulikotoka. Lakini kama hujui ulikotokea, devil will grab you. Praise God, hallelujah. Kama hujui ulikotokea, shetani atakata kuchukua, he will take you to hell. Praise God, hallelujah. Kwa nini shetani anatupiga vita? Kwa sababu anafahamu this world is not our home. Vita ya shetani kwetu sisi hapa sio pesa. People they don't know. It's not money. Kwamba watu wakishamaliza kazi yao watauvua mwili wataenda wapi? Mbinguni. Na kule ni mahali kuzuri. Kwa nini warudi kule? Sio kitu kingine. Ndio maana he's fighting with your spiritual life. Ili umkosee Mungu. Nothing else. Sio pesa. Praise God, hallelujah. Sio nini? Sio pesa. Praise God, hallelujah. Kwa sababu naye anajua kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kwa hata akiataki mara 1000, praise God, hallelujah, God will give you mara milioni. Kwa anafahamu kwamba hawezi kustop blessing kwenye maisha yako. Praise God, hallelujah. Kwa sababu you have best giver in your life. Anasema anawapa wema na wabaya. Anawapa tena bure. Kwa adui anapambana na wewe na uchumi wako, hapambani na wewe ili usiwe na pesa. Anapambana na wewe ili utoke kwenye nafasi ya Mungu. Praise God, hallelujah. Ndio maana Kristo alipokuwa katika mwili wa damu na nyama akasema, duniani mnayo dhiki, jipeni moyo. Kwa maana mnapitia vita, sababu huyu mtu anatafuta usiku na mchana mumkosee Mungu. Mkishamkosea Mungu ili Mungu akasirikie, msirudi mlikotoka. But we praise God. By the grace of God and the mercy of God and love of God, tutarudi heaven tulikotokea.
Praise God, hallelujah. Ndio maana hata alipokuwa ametukanwa Yesu alikuwa ajibu. Praise God, hallelujah. Alifahamu kwamba yeye anakuja ni makwazo. Nini? Ni makwazo ili kumtoa kwa nini? Kwa nafasi. Alifahamu. Kwa sababu Yesu hakupigwa vita sababu ya pesa. Anasema alikuwa hana kitu. Lakini kwa nini alipigwa vita? Alikuwa sio mfanya biashara, alikuwa hana majumba. Historia haisemi Yesu alikuwa na majumba. Tukisema Daudi, Daudi sasa alikuwa labda ni mfalme, alikuwa na mali au Sulemani. Praise God, hallelujah. Lakini Yesu alikuwa hana nini? Hana kitu. Lakini vita aliyopitia ni amepitia vita kubwa kuliko wafalme wote waliowahi kuwepo hapa. Praise God, hallelujah. Sasa ulifahamu huyu anarudi huyu, huyu anarudi huyu. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Kwa hiyo tafuta namna ya kuweza kuichafua ile roho. Praise God, hallelujah. Maana roho, ndio maana mtoto mchanga anapozaliwa anakuwa msafi roho yake na mwili wake. Praise God, hallelujah. Kwa adui anaanza kupambana na wewe ukiwa kwa nini? Ukiwa mdogo. Praise God, hallelujah. Unaona sasa hizi watoto ukifika tu miaka 5 6 ananyoa viduku, anafanya hivi, si hivi na hivi na hivi, anacheza mpaka sengeli. Miaka mingapi? 5. Praise God, hallelujah. Miaka mingapi? 5. Humwambii kitu. Praise God, hallelujah. T-shirt mtoto unamvisha t-shirt ambayo ina picha ya spider. Ina spider, si dragon. Those are evil, evil spirits. Lakini hawendi kuprint t-shirt ya mtoto neno la Mungu labda, The love of God, the what what. Lakini spider nini? Those are spirit. Those are what? Spirit. Spider, si nini nini. Lakini ni roho, amfahamu spider ni nini? Spider is a demon, ni pepo lile. Lakini unamvisha wewe, you don't know. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Kwa adui anafahamu kabisa huyu mtu akishamaliza kazi, akishamaliza kushuhudia uumbaji wa Mungu, anarudi wapi? Because heaven is our home. Praise God. Heaven is what? Is our home. Ndio maana Yesu anadeclare asema niliko mimi nanyi mfanyeje? Muwepo. Kwa anafahamu kabisa kama unatembea vizuri na Mungu, alipo yeye wewe utakuwepo. Ana 100%. Kwa the work is to decide. It is you to decide, kuamua kama niwepo au nisiwepo. Ukitaka uwepo, you refuse devil. Ukitaka usiwepo, you will hold the devil. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Clap our hand to Jesus. But by the grace of God and the mercy of God and the love of God and the forgiveness of God, we will see heaven. Because heaven is our home. According to the word of God, heaven is what? Is our home. Praise God, hallelujah. Clap our hands to everlasting King Jesus. Because when you clap your hands, meaning you appreciate God. Praise God, you appreciate God.